Dar es Salaam.
Nashukuru sana Mheshimiwa Rais. Mimi naitwa Silveri Buyaga kutoka kiwanda cha viatu cha Bora. Naomba niongee mambo mawili. Moja, naomba nizungumzie sekta ya ngozi. Sekta ya ngozi iko katika sekta za kipaumbele 4, lakini ina matatizo makubwa sana. Sekta ya ngozi unaanzia kwenye uchinjaji, ufugaji, uchinjaji, ukusanyaji wa ngozi kwenda kwenye tanners. Tanners wana process, halafu sisi final user tunatumia hiyo ngozi. Shida iliyopo Mheshimiwa Rais, sekta hii kwa mtazamo wangu kwenye statute ambayo inasimamia hii sekta inasimamiwa na Wizara ya Viwanda na Biashara, lakini wataalamu wa ngozi waliosomea wako Wizara ya Mifugo. Mimi nilikuwa naona ingerudi kule ambako kuna wataalamu waliobobea. Hilo la kwanza. La pili, tunavyozungumza tanneries karibu zote zinafungwa Tanzania. Sasa hivi tuna tannery moja, tannery mbili zinazofanya kazi. Moshi Leather ambaye sisi Bora ndio tunachukua ngozi yake yote anayozalisha, lakini capacity yetu ni kubwa kuliko production yake. Inafikia mahala hatupendi. Sera yetu ya kampuni ni ku utilize material ya nchi yetu, lakini inafikia wakati tuna import deficit ambayo tunashindwa kuipata pale. Lakini tumepiga kelele kila sehemu, no one cares kwa nini tanners zinakufa. Ziko sababu nyingi ambazo hapa naweza kupoteza muda nikizitaja, lakini naomba tulichukulie kwa umakini mkubwa swala hili. Kuna ngozi zimejaa kwenye magodauni zinaoza, waliokusanya wametumia pesa zao, hawajui wauze wapi. Smuggling imeanza. Nigeria na Ghana wananunua ngozi hizi kwenda kupika supu kwa njia ya panya, serikali inapoteza mapato. Lakini pia mimi nimezaliwa Mwanza, tangia utoto wangu ngozi class 1 zinauzwa Kenya, sisi tunaachiwa second class ndio zinafanyika hapa. Na sisi sasa kama kiwanda tunakosa ngozi zenye ubora mzuri hata kwa tana iliyobaki. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais, naomba wizara husika ziangalie masuala hayo. Hilo la kwanza. La pili, baada ya kuingia madarakani, Mheshimiwa Rais, ulisukuma kwa nguvu sana kiwanda chetu kirudishe uzalishaji wa viatu. Tumerudisha, tumeingiza technology na machinery kutoka Germany, which is the high quality. Nilizuiwa hapa, nilitaka nikuonyeshe product ambazo zinatengenezwa kuingia na bidhaa hiyo. Lakini pia katika mashine hizo tumeweka mashine za buti za majeshi, viatu vya majeshi. Leo tuna mwaka wa tatu, Mheshimiwa Rais, tumeajiri watu karibu 400. Tunazalisha viatu hivyo. Majeshi yetu bado yanaagiza nje ya nchi. Naongea kwa masikitiko makubwa.
Una pea ngapi za viatu zilizopo sasa hivi?
Sasa hivi tunapea zilizo store karibu 5,000.
Haya.
Lakini sasa tumejaribu kujitanua kwenda nchi jirani, labda tutapata kule. Wanasema this is the sensitive product, tunataka tupate reference kwenu, mmefanya nini? Hatuna reference. Rwanda wametuambia leteni kiwanda kwetu, sisi tutawaandikia mkataba hapa, majeshi yetu yatakuwa yananunua kila mwaka, hata Uganda. Lakini Mheshimiwa Rais, mimi ni mzalendo wa nchi yangu. Management yangu ilikuwa imeridhia, na Uganda tumepewa karibu mpaka na eneo, lakini nimekuwa kikwazo. Nilikuwa natafuta kwa sababu level zingine zote nimefika Na evidence, barua nyingi nimeandika, no one answers the letters.
Hebu niletee hizo barua hapa baba. Niletee zote tu. Mwache azilete, mwache azilete. Leta tu wewe mwenyewe. Haya.
Ina maelezo mengi Mheshimiwa Rais.
Sawa, nitazisoma. Umeshatoa kopi zako?
Yes.
Hii ni yangu, si ndio? Haya, asante sana.
Nashukuru Mheshimiwa.
Leta na mkono baba. Kwa hiyo unapea 5,000, umeomba majeshi yetu wazinunue, mpaka leo hazijanunuliwa hata moja, zinaagizwa kutoka nje.
Ndio Mheshimiwa.
Na kwenye hiyo kampuni ya Tanneries ukipewa pia na yenyewe ukatengeneza huku Tanneries, ukatengeneza ngozi zako mwenyewe na huku na kiwanda cha bora linakushinda.
Inawezekana Mheshimiwa Rais.
Haya, tumekuelewa.
Nilikuwa na jambo moja la kumalizia.
Malizia basi, watu wamesubiri.
Nilikuwa naomba kwamba kwenye sheria yetu ya manunuzi ilifanyiwa amendment, lakini bado nafikiri kwa sababu ya watumishi kama inavyosema wasio waaminifu wanatumia loophole ya hiyo. Tuna sera yetu ya local content, lakini kwa maafisa ununuzi hawafati. Ningependekeza ifanyiwe amendment. Kuna kifungu kinachosema kilifanyiwa kwamba local firms shall be observed during the procurement process.
Haya si umeandika, haya si umeandika kwenye.
Isemwe yapo humo.
Sasa siniachie basi niyasome kwa sababu unayazungumza hapa, ninayaona hapa.
Nashukuru sana Mheshimiwa Rais.
Sasa ndio maana na au huamini kama nitayasoma? Haya, Iringa.